Waheshimiwa wageni waalikwa, leo tupo kupokea ripoti hiyo ya fedha hii ya trilioni 1.3 ambayo kila mmoja ni shahidi, mama alizunguka kututafutia hela hii. Leo tunajivunia kufanya tathmini kwa sababu ya jasho la mama yetu, Mama Samia oi. Kwa kweli wenzangu, wananchi wenzangu, fedha hii ambayo ilionekana kama ni ndogo, lakini imetikisa pembe zote za Tanzania hii. Hakuna wilaya ambayo imekosa baraka za fedha hii. Kila kona leo imefaidika, na hata biashara ilitanuka sana kipindi kile cha utekelezaji wa miradi hii, mpaka baadhi ya bidhaa zikawa adimu kama vile nondo, simenti na nyingine, kwa sababu ya uhitaji wa mara kwa mara. Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa Watanzania wenzangu. Fedha hii imegusa sekta mbalimbali za nchi yetu. Kwa mfano, sekta ya maji, mmeona wote ni mashahidi na wataalamu wetu watakuja kuongelea vizuri kabisa wakati wanawasilisha hiyo report. Sekta ya maji tumenunua mitambo 25 vya kuchimbia visima na mengi mengineyo ndani ya sekta ya maji. Tukiyataja hapa, sekta ya maji tu inaweza kuchukua lisali moja hadi masaa mawili. Lakini itoshe tu kusema kwamba kila sekta imegusa. Sekta ya maji, sekta ya elimu. Sekta ya elimu peke yake upande wa sekondari tumejenga madarasa 12,000 na shule shikizi msingi ni madarasa 3,000 na mabweni 50 ya wakina mama. Kwa kweli imegusa sekta zote. Lakini sekta ya utalii imeimarika vizuri zaidi. Imeimarika sana. Leo tunaona watalii namna wanavyotiririka kuja siku hadi siku ndani ya nchi yetu kupitia Royal Tour, kupitia matangazo mengine. Kwa kweli tumefika mahali pazuri sana. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini sekta ya afya, magari tu peke yake 663 tumenunua. Tumefanya ukarabati wa vyumba mbalimbali vya ICU na hospitali nyingine za wilaya pamoja na mkoa. Kaya maskini, upande wa kaya maskini pia walifaidika na fedha hii. Ni karibu kaya 51,290 zilitambuliwa na kunufaika na fedha hii. Takriban bilioni 5.5 serikali imetoa ili ifike kwa kaya maskini. Kwa hiyo wenzangu, tuna kila sababu ya kupongeza viongozi wetu wote wa kitaifa kwa namna ya kipekee walivyopambana na kujitahidi kuzipeleka fedha hizi kila mahali panapohusika. Waziri Mkuu anastahili tumpongeze, Mheshimiwa Makamu wa Rais anastahili tumpongeze, lakini pia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani fedha hii ilipokuja sio wakati wa bunge, lakini alitoa idhini na kamati ya bajeti tukakaa nayo ikapitisha kwa niaba ya bunge bila pingamizi yote. Tuwapongeze sana wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni waalikwa, haya yote yasingekuwa leo tunafurahia miradi mbalimbali kama sio juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mengi tukisema leo tuyazungumze, tutakuwa tunarejea ambayo wabunge wenzangu wameshayazungumza kule bungeni. Kwa kweli mama amefanya jambo kubwa sana katika kuinufaisha nchi yetu ya Tanzania. Wote sisi ni mashahidi. Wageni waalikwa, ni muhimu wote kwa pamoja tuthamini jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza kwa vitendo kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuchochea ukuaji wa uchumi ambao kwa miaka ya hivi karibuni umeathiriwa na janga la Uviko 19. Sisi kama wizara muda wote tumethamini sana imani ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo kwetu, na tumejiwekea msisitizo mkubwa kuhakikisha ubora na thamani ya pesa kwenye utekelezaji wa miradi hii. Kwa sababu hii, tuliwaomba wenzetu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe wafanye ufuatiliaji na tathmini ya kila tunachokitekeleza ili watuambie maeneo ambayo tunafanya vizuri na yale yanayohitaji maboresho. Naamini kabisa kazi hiyo imefanyika, Mheshimiwa Makamu wa Mkuu wa Chuo cha Mzumbe. Sio tu mtusifie yale mazuri ambayo tumefanya, mtuambie kabisa wapi pana tumekosea na tufanye uboreshaji gani. Tunatakiwa tuboreshe pale ambapo tumekosea ama tumekuwa na mapungufu. Msije mkatuandikia hiyo ripoti sijaona, nisije nikaona ripoti hiyo inaeleza tu yale yaliyo bora. Hatuwezi kujitathmini na kufanya yaliyo bora zaidi kama hatukujua wapi tumekosea. Na ndio maana tumeteua nyinyi wasomi kusudi ili msizungumze kisiasa. Hapana, mtuambie uhalisia wa utekelezaji wa fedha hii na miradi ambayo imetekelezwa ndani ya nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, mwisho kabisa napenda kusisitiza kwamba uwasilishaji wa matokeo ya mradi ambao umefanywa na Chuo Kikuu cha Mzumbe leo una umuhimu mkubwa sana. Tukio hili linadhihirisha dhana muhimu za uwajibikaji, ushirikishwaji na uwazi katika utekelezaji wa miradi katika taifa letu, ambazo ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo rais wetu anasimamia kwa nguvu zote. Kwa kuwa rais wetu anasimamia kwa nguvu zote, na sisi wenyewe tusimamie kwa nguvu zote. Kila mtu kwa nafasi yake alionayo asimamie fedha hizi, asimamie miradi hii kwa ufanisi mkubwa sana, ili kumwekea nguvu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa wahenga wanasema mwenye nguvu mpe nguvu. Asiwe mtu ana nguvu wewe unamnyima nguvu. Mwenye nguvu mpe nguvu. Wageni waalikwa, niwaombe wote mnaoshiriki kwenye tukio hili mtumie nafasi hii kutafakari kwa kina jinsi sekta mnazozisimamia zimetekeleza malengo yaliyokusudiwa. Pia nina imani uwasilishaji huo, matokeo ya ufuatiliaji na tathmini ya mradi wa TCRP utatupa fursa ya kujifunza, kuhabarika na kupata uzoefu wa mambo mengi ya msingi. Kwa hiyo ninawasihi sana wananchi wenzangu kumakinika vema na uwasilishaji utakaofanyika hivi punde. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.